Kocha wa Lydia Ludic huko anazungumza Kiswahili sana. Pembezoni sasa kule atafanya nini? Dalau jaribu shuti moja. Goli la pili. Goli la pili. Kama walivyoanza kipindi cha kwanza na kuandika goli, sasa wanaandika tena goli. Ehe, haelewi elewi Shaabani Odoji nini hasa kimemsibu.
Kwamba kitakuwa hivi, lakini hili nilizungumza wakati tu mchezo huu unaanza, nikasema pengine inaweza ikawa kama yale ambayo yalitokea kipindi cha kwanza, kwa maana ya Lydia Ludic kuendelea kushambulia dakika za mwanzoni kabisa za kila kipindi, na wamefanya hivyo katika dakika 45 za kipindi cha pili. Hatimaye dakika ya 51 Dani Wagaluka anakuja kupachika wavuni bao ambalo ni muhimu sana kwao na walau linaonyesha ishara za wao sasa kwenda kufufua matumaini ya kwenda katika hatua ya robo finali.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.